Huu ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo tunaweza kusogezea. Kama ambayo hujawa mwanafamilia wa kimichezo, basi ni kusihi subscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapo yaweka. Baada ya Yanga kushinda mchezo wake wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC kwa bao 3-1 dhidi ya Namungo kule Ruangwa mkoani Lindi, ambapo Yanga imepata pointi 3 muhimu na kujikita kileleni, huku wapinzani wao wakibakiwa na alama zao 36. Yanga ipo kileleni mwa msimamo ikiwa na alama 46, tofauti ya alama 10 kati yao na wapinzani wao wa karibu Simba Sports Club ambao wana alama 36, hivyo gap la alama 10 kati yao na klabu ya Simba Sports Club. Kiungo mkabaji wa klabu ya Dar es Salaam Young Africa Khalid Aucho amekosekana katika mchezo huo wa dhidi ya Namungo huku akiugulia majeraha ambayo taarifa kutoka kwa Yanga inasema klabu ya Yanga inathibitisha kuwa Aucho anafanyiwa upasuaji wa goti. Kiungo wa Yanga Khalid Aucho amefanyiwa upasuaji mdogo wa goti ambao utamweka nje ya uwanja kwa takribani wiki 3. Kutokana na upasuaji huo, Aucho anatarajiwa kurudi uwanjani baada ya wiki 3 kuanzia sasa, hivyo atakosekana kwenye michezo kadhaa. Aucho mara ya mwisho kuitumikia klabu ya Yanga ni kabla ya kufanyia upasuaji huo, ilikuwa katika mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika kundi D ugenini dhidi ya Al Ahly, mchezo uliopigwa Machi 1 mwaka huu 2024. Yanga watamisi kiungo Khalid Aucho ambaye anaugulia majeraha baada ya kufanyiwa upasuaji mdogo, hivyo atakosekana kwa kipindi cha takriban wiki 3 na huenda akaikosa robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Tuendelee kumwombea Khalid Aucho ili aimarike kiafya na hatimaye aweze kurudi kuendelea na majukumu yake ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africa.